Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha Waislamu tumfuate Mtume, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, hakika pamekuwepo kwenu nyinyi Waislamu ambaye Muhammad ni mtume wenu, uswatun hasana, pana igizo zuri, kwa maana mumfuatishe Muhammad katika mambo yake yote. Kila mtu akitaka kufanya jambo aangalie Muhammad amefanya nini na yeye afanye. Mtume salama alikamilika tabia zake, alikamilika mtume wema wake, mpaka akawa katika wema aliokuwa nao alikuwa anajilazimisha mtume kufanya ibada zaidi ya vile ambavyo walipangiwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Alikuwa anaswali mtume usiku kwa kisimamo kirefu mpaka miguu yake inavimba, mpaka Bibi Aisha radhiyallahu anha anamwambia, kwa nini mtume unapata shida ya kusimama kwa muda mrefu wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe wewe madhambi yako, wewe ni katika watu wa peponi, kwa nini unapata tabu hii? Mtume salama alimjibu Aisha, alisema, afala akunu abdan shakura, kwa nini nisiwe mimi mja mwenye kushukuru? Yani Mola subhanahu wa ta'ala alivyonitukuza, daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyonipa, kwa nini nisiwe katika watu ambao wenye kumshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiigizo kizuri. Inatakiwa katika zama hizi tulizonazo tumfuate Mtume, tumuige Mtume katika kila jambo ambalo tunalifanya, kwa sababu yeye amekuja kwa ajili yetu sisi binadamu kutuongoza, amekuja kwa ajili ya kutuokoa ili sote tupate tuingie peponi pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunakumbushana ya kwamba sote ikhwani, tujitahidi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo ambalo amelifanya. Tumfuatishe Mtume katika mambo mengi ambayo alotuelekeza katika maisha haya ya ulimwengu, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhari yake ikamilike, ule ujio wake ambao ametujia sisi upate faida, kwa sababu kama Mtume alikuja hapa amefanya mambo kadha wa kadha, masahaba walimfuata Mtume kikweli kweli. Masahaba wa Mtume kina Abu Bakrin, kina Umar, kina Ali, wote hao walikuwa wanashughulika na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nasi pia tunasoma, tunasimuliwa na mashekhe tabia za Mtume, tabia za masahaba, basi tuzifuate tabia zile ili tuwe pamoja na Mtume. Fakhri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe kubwa kwa sisi sote, tuwe watu ambao tutakuwa pamoja naye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.